Ijumaa ndio time ya biriani. Mwalimu atakuja na kabiriani.
Jumatatu utakula biriani asubuhi.
Safi.
Ah, basi safi sana.
Hii shule siachi na simalizi.
Hapo shule siachi.
Hii shule sihitimu.
Bwana mkuu salama?
Tuko salama ndugu yangu.
Salama kabisa.
Swafi kabisa.
Mungu
Safi kabisa nao.
Basi wote tukimbilie YouTube.
anasaidia bana. Ndio bana.
Kabisa, ndio mpango.
Na leo sitaki kutembea na fimbo. Sababu nimeamini wanafunzi wangu mnaelewa wakati mwingine bila fimbo.
Leo nimeshangaa fimbo una. Safi.
Kwa hiyo mkinikwaza nitakwenda kuzichukua, lakini
Ah, kabisa sana.
Haina shida.
sitarajii makwazo.
Haina shida.
Sasa tulionayo leo, jambo la kwanza
Ndio.
Aha.
tutaangazia kuhusiana na mwenzetu.
Mwenzetu.
Bwana.
Mwenzetu.
Mwenzetu, alafu hapo hapo tutaangazia kuhusiana na hai kwe pe ki.
Aha.
Swalama.
Salama.
Salama.
Jambo la pili tutaangazia kuhusiana na bila wao.
Bila wao.
Jambo la tatu tutaangazia au kweli, au kweli dash rufani. Awi.
Awa.
Jambo lingine tutaangalia kuhusiana na that is how it is.
Leo umechanganya
Aha.
Na jambo lingine tutaangazia kuhusiana na mnyukano.
na Kitanzania.
Mnyukano.
Hiyo mnyukano hiyo bwana. Du.
Na tutaangazia kuhusiana na mapanga.
Eh?
Mapanga.
Bwana.
Na mwisho kabisa tutagusia swali la leo.
Safi. Somo limesheheni.
Awi.
Naona ni kweli wa
Awa.
Awa.
awi.
Awi.
Sasa tuanze na bila wao. Bila wao.
Bila wao.
Bila
Asanteni kwa wale ambao mnaendelea kutuandikia ujumbe kupitia 0683802966. Mshtue na mwingine pia na yeye mwambie wino mzito mwalimu kishaanza somo wahi, mwalimu ni mkali.
Kabisa. Usichelewe.
Na muda mwalimu ni mkali hivi.
Bila wao.
Wao.
Hapa kwenye bila wao tutaangazia kuhusiana na maridhiano
Maridhiano.
peke yake. Jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikutana na viongozi wa vyama vya siasa.
Ndio niliona ile.
Lakini si wote.
Ikiwa na maana ya
Kuna chama pale hakikupeleka mwakilishi wake.
Chadema wakuwepo.
Na chama hicho ni Chadema.
Walialikwa.
I don't know. Hata wangealikwa sidhani kama wangeenda.
Mbona maswali magumu najibu kwa Kiingereza afu mengine wanaongea Kiswahili. Walialikwa.
Komasava.
Ni hao.
Wohen hao.
Asalamu alaykum. Chadema jana pale hawakupeleka mwakilishi yoyote. Uongo ukweli?
Kweli hatujamuona mtu pale.
Kweli kabisa. Sijamwona.
Sasa vyama vile ambavyo vimepeleka wawakilishi,
Kiwemo mzee Hashim Rungwe kwa mbele pale.
nilimuona pale mzee.
Mzee wa ubwabwa.
Nilimuona pale mzee kutoka Chauma na wengine wote ambao walikwenda. Kwa mnavyoona, maridhiano yanaweza kufanyika bila Chadema?
Ndio.
Ndio. Kwa unavyoona, maridhiano katika nchi hii yanaweza kufanyika bila Chadema?
Ndio au hapana?
Maridhiano ni nini? Nani nani na nani? Ni wanasiasa?
Na mimi ndo nilikuwa nataka nije hapo. Mwanafunzi wangu siku hizi umekuwa ni mwelevu sana. Lakini unachonikwaza unapenda kumuuliza mwalimu pia swali.
Mimi nauliza maswali.
Sasa
Lazima wanasiasa washiriki wote.
Nimesema ndio kwa sababu Chadema
Sogelea mic, sogelea mic vizuri. Nyanyua mic kidogo Tanzania wako hapo.
Chadema kama moja ya vyama vile 19 vilivyosajiliwa kisheria, tunafahamu ni sehemu ya mchakato huu, ni sehemu ya watu ambao wanapaswa kuwa kwenye meza ya mazungumzo kwa sababu ni chama cha siasa kama vilivyo hivi vingine vilivyoalikwa Ikulu jana.
19
Lakini hapana kwa sababu ya ule utashi, ya ule ukweli kwamba mchakato wa maridhiano ni dhana pana inayohusisha kundi kubwa la watu. Mna asasi za kiraia, mna vyama vya siasa, mna viongozi wa dini, mna watu wa serikali, watu wengi. Lakini pia kwenye hapana pia inategemea na ule utashi wa serikali yenyewe katika kuongoza mchakato huu, kwa sababu wao ndio ambao wanaongoza. Na ukisikiliza Mheshimiwa Rais jana alivyozungumza ni kwamba kuna nyie ambao mko hapa, halafu kuna wale ambao hawajaja na tunaamini bado wanatafakari. Sasa
Unajua kwa nini nimesema ndio? Hatua ya kwanza ya maridhiano kuonekana njia ipo. Swala wote kuambiwa bwana piteni hapa. Mheshimiwa Rais kusema kuna mwenzetu hayupo hapa. Hiyo sentensi tu ni hatua moja ya maridhiano.
Kama jana mwenzetu mmoja hakuwepo, kulikuwa kuna haja gani ya kukutana?
Huwezi kuacha kukutana kwa sababu ya mwenzetu mmoja.
Lengo si kukutana wote.
Example. Kwa nini umwite mwenzako ikiwa si sehemu ya hadhara hiyo?
Ametoa nani vizuri sana, amesema anatafakari. Sasa huwezi kumzuia mtu kukaa nyuma kutafakari.
Mpaka lini atatafakari?
Sasa tuwaulize Chadema wanatafakari mpaka lini?
Sasa hapo hapo
Huwezi kumzuia mtu kutafakari.
Wanatafakari nini?
Hapo hapo tunajiuliza katika jambo linaloitwa maridhiano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza unaridhiana kitu gani? Mbili.
Hilo swali litakuja kujibiwa kwenye vikao vya maridhiano.
Mbili. Je, maridhiano yanaweza kufanyika bila kuwapo kwa Chadema? Nakuja kwenye swala la pili.
Maridhiano yatakwama tu ikiwa wananchi hawatakuwepo.
Nakuja kwenye swala la pili.
Na hawa wananchi pia tukumbuke kwamba hawa wananchi sio miti, ni makundi ambayo yamegawanywa pia na misimamo ya kisiasa.
Ndio hiyo.
Hawa wananchi wako pia kwenye hivi vyama vya siasa.
Yaani kuna siku sasa itafika siku NCCR wasitokee tuseme basi tena yamekwama NCCR hawajaja. Kwa mlengo huu wa swali lako kwamba Chadema wakiwa wapo hatutafanya.
Mimi nachojiuliza,
Itafika siku utaona DP hawajaja, sasa basi tena jamani DP leo hawajafika na wenyewe basi tukwame.
Chadema wana nguvu kiasi cha kwamba kuchelewesha maridhiano?
Hawana nguvu ila wana mchango.
Wana mchango. Mwenzetu
Ni sehemu.
Ni sehemu.
Katika jambo tulilosema tutaangazia leo ni swala ile la mwenzetu.
Wakati tunaangazia mtu tusikize kwanza rais mwenzetu alisemaje. Sije kaa tuna nani hapa.
Mwenzetu, Kwenye mwenzetu hapo.
Kumbe kwenye mwenzetu kuna namna alisema yeye.
Kisiasa, mara ya mwisho tulipokutana tulikuwa ndo kwanza tumetoka kwenye vuguvugu lile lililotupata. Kwa hiyo tukakaa na wagombea wenzangu tukasema tunakwendaje sasa. Wakasema, na wakati ule kulikuwa kuna tume ya Jaji Chande haijawasilisha taarifa yake. Tukasema ngoja iwasilishe taarifa yake alafu tukutane tuone tunakwenda vipi. Kama mlivyosikia tume imewasilisha taarifa yake, lakini baada ya tume tumeunda tume nyingine ambayo tayari tumeshaiunda na karibu tutaizindua. Na hii ni ile tume iliyopendekezwa ndani ya taarifa ile, tume ya kutafuta sasa investigation, nani hasa kahusika kwenye kuingiza nchi yetu kwenye mambo yale, nani kahusika, nani alichochea, nani alifinance, aliyedhamini yale mambo ni nani. Tumeunda tume hiyo. Kwa upande mwingine kisiasa, kama mnavyoona tuko vizuri. Tuko vizuri, lakini mwenzetu mmoja bado anaendelea kutafakari. Tunaendelea kupokea misukumo yake, conditions zake, matakwa yake, tunaendelea na ndio mambo yanavyoendeshwa.
Mwenzetu
Baadaye tutakuwa na mchambuzi hapa atatusaidia pia kupitia pitia haya ambayo yalizungumzwa jana.
Mwenzetu ni nani?
Mwenzetu ni Chadema. Hiyo huwezi kuacha kuizungumza. Iko wazi kwamba Sina uhakika kutaja, lakini kuniuliza mimi nitakwambia ni Chadema kwa sababu ndio hakuwepo pale.
Una uhakika mwenzetu ni Chadema?
Chama pekee ambacho hakikuwa na mwakilishi pale.
Misukumo hii ambayo wanaipeleka,
Si ndio wanatoa hoja majukwani, tunawasikia kila siku. Nani aachiwe, nani ipeje mpya, katiba mpya, hizo ndio misukumo
Okay. Kwa hiyo mwenzetu hapa tupigie mstari moja kwa moja ni Chadema.
Labda kama
Mwenzetu si Lissu, sio Lissu. Ila ni Chadema.
Ni Chadema. Hapa walikutana vyama vya siasa 18. Rais akasema mwenzetu mmoja hapa hayupo. Maana ni Chadema hakuwepo.
Aha.
Na kama tunavyofahamu vyama vilivyosajiliwa na ambavyo vinatambulika na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa 19.
Kwa hiyo mwenzetu
Kwa hiyo kama 18 vilikuwa na wawakilishi, kimoja pekee ndicho akikupeleka mwakilishi ni chama.
Kwa hiyo tupigie mstari kwamba mwenzetu wa jana alikuwa ni Chadema na sio Lissu.
Lissu anaingiaje? Lissu ni mwenyekiti wa chama.
Ndio nasema mwenzetu jana ni Chadema, maana nimeona wengi wanasema mwenzetu Lissu, Lissu, kumbe ni Chadema.
Ni Chadema. Hapa walikutana vyama vya siasa.
Aha, sio mtu.
Mwenzao wa vyama ni Chadema.
Okay. Sasa hapo hapo twende kwenye katiba. Kwa mujibu wa gazeti la Nipashe limeandika katiba mpya haikwepeki.
Alafu hapa hebu tuende kwanza umalize taarifa yako.
Serikali yatakiwa kuharakisha mchakato wa kuweka wazi ramani na ratiba rasmi ya kuipata. Askofu asema Watanzania wamesubiri kwa muda mrefu. Ado Shaibu, huyu ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, anasema katiba mpya haikwepeki. Anayejaribu kuzuia ni swala na ni sawa na anayezuia mawimbi ya bahari kwa mikono yake. Katiba ni mali ya Watanzania na ndio mwarobaini wa changamoto za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Askofu Bundala anasema mahitaji ya katiba mpya ni makubwa. Sasa ni wakati wa serikali kuanza mchakato kwa vitendo. Katiba ya sasa inaonyesha mapungufu kwenye maeneo mbalimbali, ndiyo maana Watanzania wameendelea kuitaka katiba mpya.
Haina shida. Tutakuja kumuuliza mchambuzi baadaye hapa haya maneno mawili. Katiba mpya na maboresho ya katiba.
Awi
Awa. Tuondoke huko.
Awa.
Awi. Somo gumu hili wewe. Toka wiki tunalizungumza lakini hatuelewi.
Au
Kila siku somo linakuja kwa design mpya.
Ni kweli. Au Ni kweli.
Ni kweli.
Jana nilikuwa nasikiliza baraza moja la wazee kutoka mkoani Katavi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wazee wale wanasema walitaka kuandamana kwa sababu wanataka uchunguzi wa kina kuhusiana na tuhuma za makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya swala lake lile la maokoto.
Hiyo.
Ngoja kwanza. Nanielewa? Nikatafakari, au kweli makamu amekula? Au kweli makamu anahusika?
Kwa nini?
Na kama sio kweli, na vile ambavyo amekuwa akizungumza wenyewe kwamba nyuma ya hili jambo la tuhuma hizi dhidi yake, wenyewe wanasema kuna mtu yuko nyuma ana engineer huu mchongo. Sasa mbona huyu ana engineer kibubu kinaweza kikakauka?
Kwa nini?
Sio inasemekana hawa wanapata chochote kitu. Ndio anazungumza kwa tuhuma ambazo wamekuwa wakizitoa wenyewe.
Unajua kwa nini linaniwia vigumu sana kulizungumza kila siku? Kila upande unamzungumza mwenzake. Lakini ni wape tu assignment nzuri tu na tulifungia hapo hapo. Tafuteni wanahabari wanaoshiriki kwenye hii mikutano ya hawa viongozi wa pande zote mbili, wa Chadema na hawa wazee ambao wanatoka makundi yanayotoka.
Wapi Okay.
Kawaulizeni tu, waelezee michakato inavyoenda. Utapata picha fulani ambayo haizungumzwi.
Lakini Mimi naona kama kuna mtu ana engineer huu mchongo Na wenyewe wamekuwa wakikana siku zote.
Utapata picha fulani mpya sana.
Huyu ambaye ni engineer kibubu kisija kikamkauka kabla jambo lijakamilika.
Jamani.
Awi!
Awa.
Awa!
Awi.
Wiwa wiwawa.
Wawiwa wiwa.
Ya wapi hiyo? Hiyo ya kuchanganyikiwa hiyo mwalimu. Ehe.
Mapanga.
Ndio.
Panga.
Mapanga. Sasa kwenye suala la mapanga, nilikuwa naangalia gazeti la Mapanga, Mapanga tena. Gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika katazo biashara ya mapanga barabarani mfupa mgumu. Umeshakutana nao wanauza mapanga?
Tulifanya lenzi hapa miezi kama mitatu nyuma, tulizungumza kama wiki nzima tunalizungumza hapa. Silaha za jadi kuuzwa hadharani.
Hadharani.
Tulifanya hapo kama wiki nzima tunazungumza, tukazungumza we.
Sasa unaweza kusema udhibiti wa biashara ya mapanga, visu na sime zinazouzwa barabarani umekuwa changamoto inayodaiwa kuwashinda baadhi ya makamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Hali hiyo inadhihirishwa na ukweli kwamba licha ya jeshi la polisi kupiga marufuku biashara hiyo kwa zaidi ya muongo mmoja, imeendelea kufanyika hadharani bila kukoma.
Unajua kwa nini? Hamna sheria.
Sheria ya nini?
Inakataza mtu kutembea na silaha ya jadi, panga au barabarani. Kiwepo tu kila mtu ataacha.
Kwa hiyo tuseme biashara ya kuuza mapanga, visu, sime na silaha yoyote hatari huko barabarani haiwezi kufikia tamati.
Sheria. Tuna sheria.
Sheria inayoisimamia. Ni kweli.
Panga mimi nauza machungwa, niko nalo njiani, napanda basi narudi nyumbani. Unanizuiaje?
Mimi nimetoka shamba.
Mimi nimetoka shamba.
Nimeingia kwenye daladala.
Kwani mtu anayengoja kwanza wanafunzi wangu, mtu anayeuza haonekani tu anauza sikashika mengi.
Vijijini kule
Na unajua wengine hao ambao wanauza mapanga.
Sasa kuuza pia na yenyewe haina sheria kwamba usiuze mapanga njiani.
Hata hiyo.
Yauzwe wapi?
Shida ni kwamba watu wanakuwa wanajifanya wenyewe maafisa usalama. Utasikia yule usimuone anauza mapanga, auzi mapanga yule. Yule kuna kitu anachunguza yule.
Hiyo kwa mijini hapa inatumika pia kukaba, kufanya uhalifu. Mtu anakugongea kwenye gari, kwenye foleni, anakunyoshia mapanga hivi, unajua nataka nichague panga. Kifungua tu kioo anazamisha kichwa hapo anakushikia sasa hivi. Hiyo simu vipi?
Leta hapa.
Akitoka hapo anakuambia funga kioo chako, mimi naendelea kuwauzia wengine mapanga.
Kwa hiyo tuseme hili haliwezekani.
Sheria.
Kufikia mwisho.
Sheria. Hiyo ina sambamba na ile ya vijijini ya mtu anatoka na panga lake shamba anapita baa. Anaweka pembeni analewa, ugomvi ukitokea analirudia. Unamzuiaje huyo mtu?
Novemba 27, 2013, chini ya kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam wakati huo alikuwa kamishna Suleiman Kova, alisema watakaokiuka watachukuliwa hatua. Mpaka leo bado hajachukuliwa hatua Kova. Popote ulipo.
Hatua tunaenda na sheria. Yaani hatua ni sheria.
Yaani hapa ni sheria, tupige tu msali sheria ndio inatakiwa.
Hatua sio maneno.
Hatua unaichukua ili kwa kureview sheria kwamba kwa mujibu wa sheria hiyo umeikiuka.
kitoa tamko Je, sheria gani inayo backup hilo tamko?
Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuisha kama, yani hakuna shida ambayo haiwezi kumalizwa. Ukiwa na sheria unamaliza shida yenyewe.
Sahihi.
Tumeipenda wenyewe. Chaguo letu wenyewe.
Wauza manati. Manati ni silaha jadi.
Silaha jadi.
Mnyukano.
Tumeipenda wenyewe. Chaguo letu wenyewe. Sasa uchaguzi wa ndani urais 2030 vyakoleza mnyukano CCM.
ndio
Bali kufikia hiyo
uchaguzi wa ndani.
Nini kinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi? Swali ni swali ambalo linagonga vichwa vya baadhi ya wadau wa siasa kutokana na mfululizo wa matukio na mijadala mitandaoni kuhusu chama hicho tawala. Dr. Hamis Mwamkinga, kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, limeandika kama chama kitaendelea kusimamia kanuni, katiba na vikao vyake vya uwazi, Tofauti za kimtazamo zinaweza kuwa nguvu ya kukijenga badala ya kukigawa. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi inaonekana tofauti ya kimtazamo.
Na huo ndio uhai wa chama.
Ni kweli.
Kiona chama ni zidumu fikra kinakaribia kufa.
za mwenyekiti
Sahihi.
Hamis Mbeto kutoka kule visiwani Zanzibar. Tunajua kwamba joto la uchaguzi 2030 lipo na bado mtaendelea kushuhudia mengi. Watu watataka kuchafuana, kuharibiana na kutengenezeana ajali. Sawa?
Na kutengenezeana ajali kwenye siasa.
Siasa. Siasa chana nayo. Sasa mnyukano CCM huko unaambiwa titi for tat. Titi ukinyanyua tu mguu mwenzio kaweka.
Chama chochote kikiwa kinaelekea kwenye uchaguzi. Hiyo isipotokea, hicho chama kipo mbioni kufa.
Sahihi.
Hiyo isipotokea, yani ukiwa hauna mitazamo tofauti ndani ya chama, hauna watu wanaotaka kueleweshwa zaidi ili waelewe, maana yake iko chama hasa kifikirie sasa.
Kwa tuache.
Tuache. Hiyo ndio uhai wa chama.
Endeleeni kunyukana.
Ni mnyukano ndani ya siasa ndio uhai wa siasa zenyewe.
Kwa hiyo na nyinyi endeleeni kunyukana.
Na hata ikitokea kwa mfano Tanzania siku moja nchi nzima tunazungumza kitu kimoja. Sasa hiyo siasa maana yake tufute siasa sasa.
Basi CCM endeleeni kunyukana. Si mmeipenda wenyewe na ule wimbo uliimbwa.
Tufute siasa kama lazima chama kinyukane.
Lazima kunyukana kuwepo.
Lakini sasa uhai wa chama unakuja kuhitimishwa siku ambayo mnyukano unahitimishwa.
Ni sahihi.
Hapo unapima hiki chama kikiwa kinanyukana kisiasa au ni zaidi ya huu mnyukano.
Sahihi.
Awi.
Awa.
Awa.
Awi.
Tumalizie la mwisho.
Ndio.
Lissu aibwaga Jamhuri kortini. Mahakama ya Rufani yathibitisha mahakama kuu ilikuwa sahihi kukataa ushahidi wa nyongeza. Nyongeza sio kwenye bidhaa tu. Hadi mahakamani kuna nyongeza. Notisi ya DPP ilikiuka sheria. Nilimsikiliza hapa Lissu siku moja nilikuwa nimeenda mahakamani wakati ile kesi ndio inarudi rudi.
Hiyo ni ile ya uhaini sasa.
Alikaa siku 139 bila ile kesi kuendelea pale mahakamani. Akashusha nondo zake, nondo muhimu ambazo pia zimeandikwa hapa. Mahakama baini kasoro za kisheria kuhusu ushahidi, yalikataa ombi la Lissu la kutaka kulipwa fidia baada ya hukumu kesi kuendelea mahakama kuu. Yeye alitaka kulipwa fidia kwa sababu anasema nimekaa bila sababu zozote za msingi. Huyo alitaka kulipwa fidia, lakini ameshinda kile alichokuwa anakipambania.
Okay.
Sasa
ni hapa assignment ya haraka haraka tu.
Ndio.
Lissu kushinda rufaa yake ya kwanza jana, mkutano wa vyama mwenzetu. Chukua vitu vitatu, koroga sehemu moja, kunywa, utapata nguvu kimwili.
Unaweza usinyanyuke.
Yaani vichukue afu vikoroge afu vihifadhi sehemu, na siku nitakuja kukumbusha tena kwamba vile vitu ulivyokoroga vilete tuvione. Mwenzetu rufaa kushinda, maridhiano.
Sasa ili la chapati nitakuja kuambia Jumatatu.
Sawa.
Sawa eh?
Haina shida.
Tumalizie swali la leo.
Ndio.
Sasa wanaume njooni hapa.
Tupo.
Tupo.
Kwa haraka haraka. Wanaume. Swali la leo. Nini maana ya mai?
Mai ile ya WY. Ya MY.
Ma I.
Wangu.
Wangu. Mimi siwezi kukuita Exaudi my Exaudi.
Hapana.
Kiukweli.
Hapana. Sasa hapo unajua umeweka vitu viwili. Kuna neno lenyewe na maana yake.
Sio ndio umekuwa kutumia my Exaudi.
kuna utamaduni, yani Hapana.
Na kuandikia message pale asubuhi.
Hata mtu akiniita my brother huwa siitiki.
My Exaudi.
Yaani mtu akiniita my brother tu siitiki.
Sasa wanaume, kipi bora? Mtu akuite mai au akwambie tu mambo?
Vyote sitaki.